Karibu kwenye kitu hiki kiitwacho Wewe, kikiwa kimeletwa kwako na Science of Mind Africa. Science of Mind Africa ni jumuiya ya kiroho iliyojitolea kushiriki mbinu na vitendo ya hekima isiyo na kikomo cha muda ili kukusaidia kubadilisha fikra zako na kubadilisha maisha yako. Kitu hichi kiitwacho Wewe ni kitabu chenye nguvu na cha kuinua kilichoandikwa na Daktari Ernest Holmes, mwanzilishi wa falsafa ya Science of Mind. Ni mwongozo wa kugundua jinsi ama nafsi yako ya kweli na kuimarisha uhusiano wako na Mungu na kuishi maisha yenye kusudi, furaha na upendo. Unaposikiliza, tunakualika kufungua moyo na akili yako. Acha maneno yaingie moja kwa moja na nafsi yako, kiumbe cha kiroho chenye uwezo usio na kikomo, ukiungwa mkono na ulimwengu wenye akili uliojaa upendo na utunzaji. Mimi ni James Otumba. Kwa nini basi, ikiwa haya mambo ni ya kweli, dunia bado iko katika umasikini, ikiwa na ugonjwa ya akili na mwili, naonekana haiwezi kuungana? Hili ni swali kuu. Kwa nini na kwa nini na kwa nini? Iwapo swali hili halitajibiwa kikamilifu na maana yake kutambuka zaidi katika mwanadamu, mwenendo wa wanadamu, kuna hatari kwamba dunia inaweza kuharibu mfumo wake mkubwa na upotoshaji ya kulazimika kwanza tena. Inaonekana kama kwamba kusudi la hudumu linatekelezwa, kwamba chochote kinachoshindwa kufuata kusudi hili lazima limezuliwe na mtiririko wa mageuzi, kwamba kile kilicho na haki zaidi kinaweza kuonekana mbele. Dunia imefikia kilele cha kihistoria, imefungua rasilimali nyingi za kimwili za ulimwengu, hivi kwamba isipokuwa nguvu hii kubwa itatumika kwa ufanisi, inaweza kuharibu dunia. Dunia iko kwenye milingoti wa shimo kubwa. Anguko la kutosha, la kutisha, au ikiwa itachagua, inakutana na upeo wa siku tukufu, enzi mpya. Lakini unaweza kuuliza kwa nini nguvu ya Mungu na udari wa kiungu ingekubali janga kama hili? Hii ni kitu ambacho wewe na mimi hatuna udhibiti nacho. Mungu au uwezo wa uumbaji wa ulimwengu ameweka haki hii katika akili ya binadamu kwa kumpa uhuru na uchaguzi. Mungu mwenyewe hakuweza kutaka vinginevyo, kwa maana ikiwa kutakuwa na uchaguzi halali, lazima uwepo uwezekano wa vitu zaidi ya kimoja kuchaguliwa. Hii ndiyo maana Musa alisema kwamba neno liko katika kinywa chako mwenyewe, baraka au laana, kulingana na jinsi unavyotumia. Yesu alirudia hili aliposema kwamba Baba hufanya kazi mpaka sasa, lakini sasa Mwana anafanya kazi, kwamba yote atakayoona Baba akifanya, Mwana anafanya pia, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Sasa wewe ni huyu mwana na unataka Baba atukuzwe kupitia wewe. Unataka maisha yaishi kupitia wewe. Unataka furaha kudhihirisha ndani yako. Unataka Amani ya akili na furaha, mafanikio, afya, maisha yenye mwang'ao. Je, unaweza kutamani mambo haya isipokuwa tayari yapo kama uwezekano? Je, hakuna kishindo ndani yako kana kwamba inatoka kwa chanzo kisichoonekana, hisia ya ndani, kitu ya kihaba, huwezi kabisa kueleweka katika maeneo, lakini hapo lipo lililo wazi kama maisha yako. Usiogope hii hisia, asili yote inaliheshimu kwa kipofu. Matokeo ya mwisho na ya ushindi ya mageuzi yameweka ndani yako uwezekano wa kukubali au kukataa. Kwa mshangao na hofu mbele ya ukubwa ya uwezekano huu, akili inasimama, mawazo yanachanganyikiwa, lakini hiyo matumaini ambayo daima inachupua katika akili ya binadamu inasema, wapendwa, sasa sisi ni wana wa Mungu na bado haionekani tutakavyokuwa, lakini tunajua kuwa atakapojitokeza tutakuwa kama yeye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Biro ka nang'o?
Koneno mondo.
Biro ka koro gine koro ing'e ni nyaka koro ing'e ni nyaka koro.